Ni katibu wa hamasa idara ya vyuo na vyuo vikuu Tanzania, na tumetokea Temeke tumekuja Bagamoyo. Lengo au dhumuni kubwa la sisi kuja hapa Bagamoyo ni kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi tangu kuasisiwa kwake. Na lengo la kubwa sasa hasa la sisi kuwepo hapa pamoja na wenzangu ni katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kumsapoti mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tumeamua kuja kuadhimisha maadhimisho haya huku Bagamoyo, lakini wako wenzetu wengine ambao wako Dodoma, wako Lindi na mikoa mingine, lakini sisi kwa nini tumechagua Bagamoyo? Kwa sababu ni moja ya sehemu za kihistoria ambayo tumeona tukija kufanya maadhimisho haya inaweza ikawa ni jambo zuri zaidi na kuendelea kukifanya chama chetu cha Mapinduzi kuendelea kuwa bora zaidi. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mchango wake, kwa yale anayoyafanya, lakini pia tuwashukuru wanachama na makada wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Mariam Shehebu Shah, ni sekretari wa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Temeke. Katika siku hii ya leo tunaadhimisha na kufunga maadhimisho ya CCM ya kuzaliwa kwake kwa Chama cha Mapinduzi kutimiza miaka 48. Pia tumeamua kuchagua kuja Bagamoyo katika maadhimisho yetu ya chama kwa ajili ya kujenga mahusiano kutoka mkoa wa Pwani na mkoa mwingine. Pia tumeamua kuchagua kuja huku kujenga mahusiano na kutangaza utalii wa nchi yetu na kumuunga mkono mama, hasa katika kipindi hiki tunachoelekea katika uchaguzi mkuu.
Katika kuadhimisha miaka 48 ya Chama cha Mapinduzi, tukimwenzi mama kwa yale yote aliyoyafanya kupitia Chama cha Mapinduzi. Lakini pia ujio wetu tumeona mengi, tumeweza kujifunza vitu vingi. Tumejifunza kuhusu TANU mpaka tumepata Chama cha Mapinduzi, Mwalimu alipopita, tumeona vivutio mbalimbali. Pia tutarudi kuwaelimisha wenzetu wafike kuona vivutio vyetu tulivyokuwa navyo. Kwa kweli ni vingi sana na ni historia nzuri sana, tuweke familia na watoto. Lakini hongera pia kwa Mama Samia kwa kupita tena, chama kimempitisha kwa kishindo. Tuna imani na mama, mama tunasema mitano tena.
Innocent Mahendeka ni katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi tawi la Matumbi kata ya Temeke. Leo tumefanya ziara kutoka Dar es Salaam Temeke na kuja Bagamoyo mkoa wa Pwani kwa lengo kubwa moja, kuadhimisha miaka 48 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa nini tumekuja Bagamoyo? Tumekuja Bagamoyo kwa sababu ni sehemu kubwa sana ya historia ya nchi yetu, kwa maana ya kwamba ndipo ambapo baba wa taifa aliweza kukaa vikao vya awali kabisa vya kuanza kutafuta uhuru, na hapo ndipo ambapo ilitoka hata vyama vya ASP na TANU na kuzaliwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo harakati zote za kuipata CCM, harakati za uhuru zilitokea Bagamoyo. Na katika ziara yetu tumeweza kuona vitu mbalimbali ikiwemo shina la TANU ambalo liko hapa Bagamoyo, lakini pia tumeweza kutembelea mahali ambapo baba wa taifa aliweza kwenda kufunga, kuomba dua, unaona, na kuanzia safari yake ya kutafuta uhuru kutoka hapo. Lakini pia tumeweza kutembelea ikulu ya kwanza ya Afrika Mashariki, ikulu ambayo ilitumiwa na Mjerumani na baadaye ilitumiwa na Mtanzania mpaka pale ambapo tuliingia kwenye uhuru wa nchi yetu. Tumekuja hapa pia, lakini lengo kubwa pia ni kuona historia, ni vipi biashara tofauti tofauti zilikuwa zikifanyika, ikiwemo biashara za watumwa na biashara zingine ambazo zilikuwa zikifanywa na wenzetu waliokuwa watawala wa ukanda wa Pwani. Tumekuja na wenzetu, kikubwa pia hii ni sehemu mojawapo ya utalii wa ndani. Tumeona vitu mbalimbali tukiwa njiani mpaka tunafika Bagamoyo, ikiwemo vitu mbalimbali ambavyo vimefanywa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mama yetu Samia Suluhu Hassan, ikiwemo ujenzi wa miundombinu mbalimbali, ujenzi wa huduma za afya vikiwemo vituo vya afya, huduma za elimu kama mashule. Bagamoyo ni miradi mingi sana ambayo tumeweza kuishuhudia ambayo imefanyika kwa kipindi cha awamu ya sita. Tunapenda sana kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia tumeona chama kimekuwa na imani kubwa sana kwa aliyoyafanya kwa kipindi kifupi na kuweza kumpa mapema kabisa nafasi ya kushikilia tena kijiti kugombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi ifikapo Oktoba mwezi wa 10. Hii ni imani kubwa kwa Chama cha Mapinduzi, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla. Tunamwombea afya njema rais wetu, lakini na viongozi wote wa chama pamoja na serikali. Tuwashukuru sana wenzetu wa Bagamoyo ambao katika kipindi kifupi tumewapa taarifa ya kufika kwetu kufanya hii ziara, lakini wametupokea kwa moyo mmoja na maandalizi mazuri kabisa. Tumeweza kuona vitu vingi ambavyo wengine tulikuwa hatujafanikiwa kuviona hapo kabla.
Kwa hiyo tuwaombee pia, Mungu awajalie afya njema, imani, na tuendelee kuwa na mashirikiano ya mara kwa mara.
Hapa sehemu ilipo ndio shina ambayo lipo mjini, ndio shina ambayo lina nguvu kwa sasa hivi, na kwenye chakato za uchaguzi za serikali kuu na hata tulitokea kwenye kitongoji. Hili shina ni la muda mrefu, sisi tumeliboresha. Hapa ilikuwa tano, ilikuwa kuna bendera tano kama unaona milingoti nyuma huko, na bendera ya Mwingereza. Baadaye ikashushwa ile ikapandishwa bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kipindi hiko sasa jamaa wameondoka. Na hili shina hapo ndo harakati za uhuru ulipoanzia. Mwalimu Nyerere alikuja hapa na wazee wa zamani wa Bagamoyo au vijana wa zamani wa Bagamoyo walikuwa wakafanya mambo yao hapa, wakasoma. Na mimi mmoja wapo babu yangu alikuwa muasisi anaitwa Nasiri Waisa, yeye ni muasisi wa tano enzi hizo, na yeye ndio katika vitabu vya darasa la sita, nafikiri wenzangu wote tumeenda shule mnavikumbuka, Mwalimu Nyerere alibebwa juu ya mabega. Yule alikuwa babu yangu mimi anaitwa Nasiri Waisa, akambeba Mwalimu Nyerere. Na kipindi kile Nyerere anataka kwenda kudai uhuru huko Ulaya, mimi babu yangu pia alitoa pesa, kina pamoja kina Mzee Upia, kina nani walitoa pesa zao, sababu babu yangu kidogo alikuwa ana mathematics. Nchi sisi wengine tumeitumikia vizuri wazee wetu, lakini mimi sijapata bahati, bado nipo chini yani kwa level yangu mpaka wazee wetu walivyokuwa, kwa kweli bado Mungu hajanibariki.
Simon Moses Nnauye. Niseme tu kwamba shina hili katibu wangu amenifilisi. Hiki kijiwe mnachokiona si kwamba kimejengwa hiki. Hapo juu mnaona hapo imeandikwa tarehe 9 1961. Yaani hiki si tumekipaka rangi, lakini hiki toka 61 ndivyo kilivyo hivi hivi, hakina kreki, hakina nini. Sisi tumefanya tu kukiboresha. Kwa hiyo uhuru wa nchi hii chanzo chake ni hapa. Na ndio maana tukaita shina la tano hilo aka Mtipesa, lakini tano uhuru Mtipesa, kwa maana kwa maanisha uhuru ndipo ulipopatikana. Sisi hapa kulikuwa kama kijiwe tu cha madalali. Ile neno lilikuwa linaitwa Mtipesa Mtipesa. Lakini baadaye tulimshirikisha hata mstaafu Kikwete kwenye hili jambo. Akasema hapo paitwe Uhuru, tano Uhuru. Hilo la mwisho mtalimalizia wenyewe sasa Mtipesa. Lakini mwenyekiti mstaafu Mheshimiwa Kikwete yeye naye aliasisi kwamba hapa kuitwe Uhuru, tano Uhuru Mtipesa. Kwa hiyo hili shina ni shina mama ndani ya Bagamoyo na mkoa wa Pwani kwa ujumla.
Hapa ulipo na palikuwa na mti unaitwa Muharita, lakini kwenye mwaka 1958 Mwalimu Nyerere alikuja, kuna mtaa wa Ramia, tutakwenda baadaye kwa Sheikh Ramia. Alifikia kwa Sheikh Ramia 58 kuja kueleza madhumuni ya kutaka uhuru. Basi tumeongea na shekhe kadi na wazee wameongea kadi walivyoongea, wakampokea. Na kwa nini alikuja huku kule Dar es Salaam? Kuna wazee kina Takadiri, kuna Ali Saki, kina Ali Saksi, Abasi Saksi, wale ndio walimshauri, bwana, jambo letu hili huwezi kulifanya, kwanza hebu nenda kwa Sheikh Ramia Bagamoyo ufanye dua, jambo lote liombe Mungu. Basi alipokuja akawasikiliza shekhe, akamwambia sawa, lakini hapa tunahitaji katika dua yetu basi tufanye tujizuie kula kwa siku moja, kwani tufunge. Na mwalimu alikubali, sema basi haina shida. Sasa wakati wanafanya lile jambo, basi kwa sababu tuko mjini hapa na baadhi ya wazee wengine hawapo, tutoke tuje mbio ili ukutane na wazee uzungumze nao. Ndio walipotoka kwenye nyumbani kwake Ramia, wakaja wakafanya mkutano. Palikuwa na mti mkubwa unaitwa Mwalimu. Alipofika saa 7 saa 8 mwalimu kidogo kichwa kinampa taabu kidogo. Akamwambia mwalimu, naomba siku zile kuna dawa zetu zile Aspro, naomba Aspro ili ni sasa umefunga utakula Aspro saa hizi, hebu subiri kidogo. Lakini alishajua kwamba kwa sababu hakuzoea kupata chai asubuhi, akupata chai inaleta shida. Wakamzungusha zungusha maneno mpaka alipofika baada magharibi, akapata chai na nini. Sheikh Mohamed anamuuliza sasa, je, bwana vipi? Tukuletee dawa?
Kichwa kimnyamaza hapa. Basi. Akaambia basi limekwisha hiyo. Kwa hiyo hapa walikuja wakazungumza yale waliozungumza, wakafanya dua, wakaondoka. Kuna wazee wetu walikuwa TANU Youth League. Wakati mwalimu alipokuja kutaka lile jambo, wakashauriana sasa hili jambo natakiwa watu kuhamasishwa kwenye vijiji wajue kwamba tunataka nini. Wale kaka zetu wakaweka maslahi kwanza mbele. Tukachukuliwa sisi wadogo shule, tukafundishwa nyimbo kwenda vijijini kuhamasisha watu kwamba sasa mwalimu, wakati mwalimu sasa anataka kwenda Yuno, akashakuja kwa anataka kwenda Yuno katika masuala haya. Kwa hiyo tukachukuliwa sisi wadogo wadogo, tukafundishwa nyimbo kwenda kwenye mashamba ya mikonge huko huko, kupiga piga nyimbo na kuwavuta watu ili kuelezwa kwamba sasa hivi Tanganyika inatakiwa tupate uhuru wetu.